Okay, naam, mtazamaji wa Bongo5, tumekutana na Abbas Pira. Kama unavyomjua, alikuwa kwenye upande sana wa uchambuzi, lakini sasa hivi tunamzungumzia kwenye muziki wa Bongo Flava na ana ngoma ya kwanza ilikuwa ni Hustler, imefanya vizuri na sasa hivi ana ngoma nyingine imekuja. Abbas, mambo vipi?
Bwana poa, mambo vipi?
Safi, mishe mishe zinasemaje mtaani?
Bwana fresh kabisa, nakula bata tu, niko da. Niambie.
Muziki unaonaje baada ya ngoma ya kwanza Hustler?
Unajua mimi nilianza mziki kama 15 years ago. Umenipata, na baadaye nikaacha. Nilikuwa na kina, nikaingia kwenye mambo mipira na nini, nikaenda kuishi Ulaya miaka mingi. Sasa nimerudi, watu wakanishauri, bwanangu fanya ngoma, rudi tena kwenye mziki kwa sababu sasa hivi wewe umekuwa maarufu na nini. Basi tulikuwa tumekaa maskani tu. Baada ya kukaa maskani, baada nilikuwa na rafiki yangu mmoja ni msanii anaishi Belgium. Tukakaa, akasema, basi poa tufanye ngoma. Baada tu mimi nilikuwa nina pesa kama milioni 2 kwenye mfuko. Basi tukatoka pale, tukachukua gari, tukaenda studio, tukalipia, tukafanya ngoma ndani ya masaa 5 ngoma ilikuwa tayari. Siku ya pili tukatafuta director, tukashoot, ngoma ikawa fresh in 3 days kila kitu tayari. Tukatoa ngoma yetu ya Hustler, lakini hatukuwa serious sana. Lakini baada nikaitambulisha kwenye YouTube channels kama 15 hivi. Tuliplan hivyo iende kwenye YouTube peke yake. Baada ya kufanya hivyo watu wakasema, hii ngoma bwana nzuri. Baada ya kupata feedback za wadau ndo nimekuja na ngoma nyingine inaitwa Life and Cash Money. Beat imetoka Spain na nimemshirikisha mshikaji mmoja aitwa Lad, alifanya ngoma moja inaitwa Dar es Salaam. Ni Rastaman kidogo hiyo. So yeah, ngoma pia inaitwa Life and Cash Money ambayo tutaitambulisha mwezi unaofuata, mwanzoni au mwishoni. Yeah.
Kwa nini Life on Cash?
Unajua mimi nimeishi maisha ya kifahari sana. Ndio maana nakuta, alafu nimeishi na wazungu sana, nimeishi na culture tofauti, wa Marekani, wa Jamaica, na ndio maana nakuta nimeishi, nina lifestyle tofauti kidogo. Sasa ndio maana nimekuja njia ya kihasla, watu wanavyohustle na nini, sababu nimeishi kwenye different culture na nimeishi na Wajamaika, nimeishi na Wamarekani, Waingereza. Sasa naona wanavyohustle, unaona, na nimeishi na wabongo pia. So nikatoa ile ngoma Hustler kwa watu wanavyofight kuna maisha, unaona. So ile ngoma imekuja kwa sababu ya hiyo, kuangalia watu wanavyofight na nini, kutafuta pesa. So yeah, na ngoma ya pili ndo Life and Cash Money, maisha na pesa. So tumeamua kufanya hivyo. Yeah.
Kwa hiyo pia wewe umekula sana bata ama
Bata mimi nakula hata sasa hivi. Unaona, sasa yani maisha yangu mengi sana imekuwa lifestyle and luxurious, maisha kidogo ya ki-expensive. Umeona, kuishi maisha ya jacuzzi, expensive gym, unaona, expensive helicopter rides, mambo kama yale, unajua kutembea dunia, kuona dunia, unaona. So maisha yangu imekuwa sana vile yani, ndio maana nimeamua kutoa ngoma ya pili, lakini naamini naangalia future sana, naangalia future sana. Nafikiri nitakuja kutoa ngoma zaidi na wasanii wa nchi tofauti, lakini hiyo ni future, unaona, kwa sababu watu wamenishauri niingie kwenye muziki, nirudi kwenye muziki tena, unaona. Mimi na watu wengi ambayo ni marafiki zangu kwenye muziki na Somali, kuna watu wengi sana hao. So ni kitu ambacho nimeanza long time, nikaacha ushauri wa watu, nirudi, nikaamua kurudi na nikaitumia kama idea fulani, kama creativity fulani ya kuandaa ngoma zangu za maisha yangu ninayoishi, umeona, lifestyle yangu, unaona. So ile yani naishi maisha kidogo expensive taste tunasema. So nimeamua kuweka ngoma zangu zio za aina hiyo, umeona. Hustler, kuna ngoma inakuja inaitwa Gangster, kuna ngoma inakuja inaitwa Street Hustler. So iko hivyo yani. Yeah.
kama unavyozungumza, lakini pia wewe tunakujua kwenye upande mwingine wa soka, lakini nataka tumalizie kwenye mziki sasa. Plani zikoje kwa ujumla kwako wewe, unawaambiaje mashabiki wako kwa ujumla, afu tuingie upande mwingine?
Mimi ni muziki ndo kwanza nimerudi na nimefanya ngoma ya kwanza inaitwa Hustler na ya pili inaitwa Life and Cash Money ambayo beat yake tumechukulia Spain. Sasa ndo nimeanza, so kuna naamini na future kubwa ya muziki, ya entertainment, ndo kwanza nimeanza na naamini nitaka niandae album nzima pia. Lakini hii album kama nilivyokuambia, najaribu kuja kitofauti, kuifanya video yangu ionekane nzuri zaidi. Ya kwanza hatukuwa serious, ilikuwa kiutani. Video nayo siku 3 tushamaliza.
So uzuri kama ukiwa na pesa mambo yanakwenda Dar es Salaam. Sasa ngoma ya kwanza tulikuwa serious, lakini imefanya vizuri. Ya pili tuko serious, ya tatu tutaka tuifanye next level in a way like tukafanya different country, nchi nyingine kama South Africa au kwingine. So hii ni plan ya mbele, yeah. Vizuri in the future, na kama akijitokeza watu watakunilipa siwezi kukataa, umeona. Lakini mi nafanya sasa hivi nafanya as a hobby, lakini kama things change, unajua I don't mind going for payment, unaona. Lakini hiyo ni future tena, unaona. Lakini ya pili umeniuliza kama mtu ambaye nitafanya naye, nitafanya na Fid Q, no doubt, yani sababu yeye anafanya hip hop, mimi nafanya hip hop, na yeye pia ana mistari mizuri, unaona, lyrics yake ni nzuri. So yeah, kama nitafanya na Fid Q.